Kulipatia kipawa mbele cha umuhimu wa almihna, ahamiyatul mihna fil Islam, yani umuhimu wa kufanya kazi katika Uislamu. Mtume aliwauliza, aina tabiuna wa tashtarun, nyinyi watu wa Madina mwauza wapi na mwanunua wapi? Bimaana jasho lenu lapotea wapi mwisho wa siku? Mwenda mbio asubuhi, mchana kutwa, mtafuta hapa na pale na pale, lakini mwisho wa siku jasho lenu laenda kuangukia wapi? Masahaba wakamjibu, nabiu wa nashtari fi suqi Bani Qainuqa, sisi tuauza na tununua katika soko la Bani Qainuqa. Yani nyinyi mfanye kazi bidii, tabu hapa na pale, kisha mwisho mwatoa hapa Yahudi shika. Yani Banu Qainuqa ni moja katika butunu, katika matumbo ya Kiyahudi yaliyoangukia katika mji wa Madina. Kulikuwa na Banu Qainuqa, Banu Quraidha, Banu al-Mustaliq. Yote haya ni katika matumbo ya Kiyahudi yaliyotoka Filastini yakaja katika mji wa Madina. Wakawa waishi katika himaya ya Ausi na Khazraj, na wao ndio waliotia vita kati ya Ausi na Khazraj. Yani ile farriq tasud wakapata. Walipokuwa wamewagawanya Ausi na Khazraj wapigana, wao wakatawala, wakawa ile mapato ya watu wa Madina yaja kwa wao. Mfano wake nikupatie ni kama leo nyinyi jengeni dola yenu, fanyeni kazi, fungueni mabenki pia tumewaruhusu kila mmoja ikiwa nao uwezo wa kufungua benki yake, sijui Gulf African Bank, sijui Jundani Bank, sijui Muhammad Bank. At the end zile zote ambazo kwamba za kusanya mapato kutoka kwa wana chama wao, members wao, kisha wao mwisho wa siku wapeleka wapi? Central Bank. Sasa na Central Bank nao uliza nao ya control ya control ya nani? Ndio ilikuwa siasa iliyoko katika mji wa Madina. Mtume anambia, tabiuna wa tashtaruna fi suqi Bani Qainuqa, mwanunua na mauza katika soko la Mayahudi. Fahal ittakhadtum suqan, kwa nini hamweki soko lenu? Akajitolea mmoja katika Ansar ardhi yake. Mtume alayhi salatu wasalam akaingia sokoni, akachora ramani mwenyewe, ikawa aingia sokoni akiwafundisha namna ya kuuza na kununua, mpaka ikawa watoa maneno aqwal, mali hadha ar-rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq. Ni mtume na sisi tukuzoea mtume kuwa namna hii, yani mtume yatakiana kana kwamba ile fikra waliokuwa nazo ni fikra za waleo watu. Baadhi ya watu leo waona kwamba maimamu na mashekhe na maustadhi wakazi yao ni kuketi msikitini na kufundisha watoto tu peke yake, lakini kujishughulisha kununu kwenda kufanya kazi kupata kujitegemea, la, nyinyi hamfai mbona yuko hapa? Wataka niwe wapi? Wataka niwe mlangoni mwako kwako nikuombeombe kila saa? La. Mtume alayhi salatu wasalam ikawa wazungumza mali hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, lakini yeye ikawa akazana aingia sokoni akiwafundisha zin warjih, wewe pima, na katika kipimo chako utakapokuwa pima uongeze na kitu, kwa sababu upate kumvutia ule client ama upate kumvutia ule mteja wako katika bidhaa unaomuuzia. Mara aenda aona bidhaa ya mmoja katika soko iko haiko sawa, mbona wewe wafanya udanganyifu? Usimdanganye mteja, mteja ni mtu muhimu sana. Yaani ukimpoteza khalas ndio harudi tena kwako wewe. Mbona umeweka tende mzuri juu chini? Sema Rasulullah ameweka juu mzuri, hizi asabatuhu sama, hizi zilinyeshewa zikaharibika. Ambacho usidanganye, man ghashana falaysa minna, man ghasha falaysa minna, atakayefanya udanganyifu katika kuuza kwake na kuhoyo si katika sisi. Mtume alayhi salatu wasalam ikawa awazungumzia hasa hasa mabarobaro, akiwaambia inna Allaha yuhibbu al-'abda al-muhtarif wa yakrahu as-sabahlala alladhi la huwa fi 'amali ad-dunya wala fi 'amali al-akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamani, yuwampenda mja wake mwenye kujishughulisha, aonekana kwamba yatafuta, yazungumza na yule, akizungumza na yule, atafutia watoto wake waweze kwenda kufanya kazi, yeye mwenyewe ajisumbua, ajisukuma. Mja huyo Mungu yuwampenda. Inna Allaha yuhibbu al-'abda al-muhtarif, Mwenyezi Mungu ampenda mja mwenye kufanya kazi. Ikiwa inna Allaha yuhibbu as-sabirin, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi.